Nilimhakikishia balozi wa Uingereza kwamba mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania unaendelea vizuri sana. Mikutano ya kampeni imeanza katika ngazi zote, ngazi ya uchaguzi wa rais, ngazi ya uchaguzi wa bunge na ngazi ya uchaguzi wa madiwani. Na mpaka sasa kampeni zinaendelea vizuri, na kama ilivyo ada ya Watanzania, nilimhakikishia kwamba uchaguzi huu utakwenda kwa amani na utulivu, na mwisho wa siku maamuzi yatakayotolewa na Watanzania kuhusu nani awe diwani, nani awe mbunge, nani awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yataheshimiwa kama ambavyo yameheshimiwa wakati wote. Pakistani wamepiga hatua kubwa sana katika viwanda vya mbolea. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tuliongea ni kuona ni jinsi gani tutakavyoshirikiana katika viwanda vya mbolea. Lakini Pakistani yenye idadi ya watu milioni 220 ni wanywaji wakubwa sana wa chai na ni watumiaji wakubwa sana wa mafuta. Kwa tumekubaliana kuanza kutafuta uwezekano wa Tanzania kupeleka au kuuza chai moja kwa moja nchini Pakistan, badala ya kupitia katika masoko ya minada ya majani ya chai ndani ya Afrika Mashariki au pengine. Lakini pia ametuomba tuangalie uwezekano wa kuwapelekea mbegu za mafuta, yani kama vile mbegu za alizeti na mbegu nyingine za mafuta kama karanga. Kwa hiyo tumekubaliana tutafute sasa uwezekano wa badala ya kuuza vitu hivyo kupitia madalali, tuone uwezekano sasa wafanyabiashara wa Tanzania kwa kushirikiana na wafanyabiashara wa Pakistan kuwapelekea chai moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda Pakistan, lakini pia mbegu za mafuta moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda Pakistan, na hiyo itaongeza mauzo yetu ya bidhaa nchini Pakistan ambao kwa mwaka juzi yaliongezeka kwa 60%.